Maua apewe, mi bibi nasema aliyetupa hii mitungi hii. Kifua kilikuwa kinaniuma kwa ajili ya moshi. Saizi moshi hautanikuta tena. Maisha yangu itakuwa zaidi na zaidi.
Maana hii nishati ya gesi hii imerahisisha. Tulikuwa tukitumia mkaa na kuni, tunapata madhara sana. Ule moshi pia sio mzuri kwa afya. Mimi kama mwanaume naweza kumsaidia mke wangu kufanya kazi ya kupika pia.
Ili na tuepukana na adha ya kutumia kuni, sasa tunaingia kwenye matumizi ya gesi. Kwanza unaenda haraka haraka. Kuni ndio tunatumia muda mrefu. Kwa wanaume wenzetu ambao wanatusikia hapa, hii hapa inaturahisishia kama nilivyoeleza awali kwamba inachukua kwa muda mfupi sana, tofauti na kutumia kuni. Na sisi wanaume sasa tunaweza tukafika, tunajiweza.
Nashukuru sana kwa kupata gesi. Najua nanufaika familia yangu pamoja na mke wangu. Zamani sikuwa nayo, lakini najua saizi mambo yataenda vizuri. Asubuhi nitapata kuchemsha vitafuno, kuchemsha chai pale nitapotaka kuwahi kazini. Pale itakapoisha lazima nitaenda kubadilisha kulingana na kazi yangu ninayofanya. Nitakuwa naweka hela kidogo kidogo, akiba ndogo, pale itakapoisha na kwenda kubadilisha, kwa sababu ni faida kwangu mwenyewe.
Kwenye maduka kwenda kununua ni zaidi ya shilingi 50,000. Leo hii tunatoa fedha shilingi 19,500. Hakika wananchi wanaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi naseme kwa ufupi tu kwamba wananchi wa kata hii ya Igwachanya tunataka tumpe maua yake mama yetu. Kwa kweli tunashukuru sana kutupa hii ruzuku ya mitungi ya gesi.
Zoezi hili linalofanyika leo sio kwamba ndio mwisho, ni kwamba ndio kwanza zoezi hili limeanza, na jumla ya mitungi 3255 itagawiwa. Na lengo kubwa ni utaratibu tu wa ugawaji, ni kwamba sio kwamba siku zote itakuwa inagawiwa hapa. Huduma hii inawafuata katika maeneo ya karibu na ninyi ili muweze kupata pasipokuwa na usumbufu.
Ombi langu kwa serikali ilikuwa ni kuhusu elimu, kuelimisha wananchi kuhusu matumizi haya nishati safi ya gesi.